Aina saba za wanawake ambao kama upo serious hutakiwi kuingia nao katika mahusiano, ama uwe na muda wa kuwarekebisha na kuwavumilia. Lakini kama una haraka zako na unahitaji mtu ambaye tayari yuko matured, kishajielewa, yupo tayari kwa commitment, basi hawa sio wanawake watakao kufaa. Aina ya kwanza ni mwanafunzi wa chuo. Aina ya pili ni slay queen. Aina ya tatu ni muigizaji. Aina ya nne ni mwimbaji. Aina ya tano ni dansa. Hawa madada wa miondoko hawa. Aina ya sita ni mhudumu wa baa, wenyewe wanaita barmaid, si ndio? Na aina ya mwisho ni hawa wadada wetu wanaofanya kazi za massage. Sasa kama nilivyosema, sio mbaya kuhusiana nao, lakini kama una muda wa kuwabadilisha na kuwavumilia. Nadhani hizi aina nilizozitaja mwenyewe unaelewa mchakato wake jinsi ulivyo mkubwa. Mwanafunzi wa chuo bado hajakuwa matured, bado ana mambo mengi, bado ana ndoto nyingi, bado ana mawazo mengi, bado ana vitu vingi anataka kuachieve. Kwa hiyo bado ana safari ndefu, huwezi kumfupishia safari yake kwa wewe kuwa commitment na wewe. Si ndio? Unaona waigizaji ndio tusiseme, hao madirector wanawajua hawa watu. Ukitaka kuigiza na nini, madirector wanakuwa wanawatumia sana, lakini pia wasanii wenzao. Of course nimepitia katika situation ya kuwa muigizaji, kuwa msanii, I know maisha ya wasanii. Kwa kumpata msanii ambaye yuko very matured pia ita take time, itakutegemea pia na wewe uwe mvumilivu kiasi gani na unawezaje kumuelimisha. Ndio maana nikasema inawezekana kama utakuwa na muda wa kumvumilia na kumuelimisha. Lakini pia tukija kwa dancers hao wa kike, dancers ndio ni baraha my friends. Si ndio? Anaweza akatembea na kikundi kizima, anaweza akatembea na msanii mwenyewe. Yaani dancers ndio anakuwa kama chombo cha starehe, watu kujiburudishia. Kwa hiyo pia kama unataka kuwa na dancers katika mahusiano yako, kuwa makini sana na kuwa tayari kuvumilia. Ukisikia sijui dancer kalala na msanii huyu, sijui dancer kalala na dancer mwenzake nini, vumilia. Jua hiyo ni sehemu ya maisha, ama hiyo ni sehemu ambayo unatakiwa kukabiliana nayo katika namna ya kuidhibiti na kumsaidia yeye kuachana na hizo tabia. Barmaid unaelewa situation zake, keep change na namna hiyo. Ukiachana na mshahara, kuna namna yeye anatakiwa anufaike tu kabla hajangoja mshahara. Kwa hiyo hiyo ni mitihani pia kwa mtu kama barmaid. Lakini watu wa massage unaelewa, kuna body to body, kuna sio massage ya mwili, kuna mwili mzima, kuna massage zinafika mbali sana. Sasa sio wote wenye namna ya tabia hiyo, lakini asilimia kubwa tunaelewa hizi majumba yetu ya massage yana namna, yana maisha ya kiwango gani. Kwa hiyo kwa ujumla hii list nilokutajia hapa, kama upo serious unataka kuingia katika mahusiano ambayo yako serious na commitment, hawa sio wanawake wa kuwa nao. Na kama yupo mmoja wapo atatokea unampenda unataka kuwa naye, basi jua utakabiliana na hivyo vitu vya changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kuwa tayari kuvumilia hizo changamoto na uwe matured enough kuweza kumfundisha kwa namna gani yeye pia anaweza akaziepuka changamoto, na anaweza akawa matured akakua katika namna gani ya kuziepuka pia hizo changamoto. Kwa hiyo hizo ni aina za wanawake ambao hutakiwi kuwa nao kama unahitaji mahusiano serious. Sawa? Hivyo tu.